Mheshimiwa Mstahiki Meya, ningeomba kulishawishi baraza lako kwenye hichi kipengele cha 15 tuangalau, kwa sababu mapato yaliyoongezeka sijajua yamepelekwa maeneo gani na gani, lakini ningeomba tu kiasi hichi kiweze kudouble, angalau kidouble. Wenyeviti wa serikali za mtaa wote tunajua wanafanya kazi kubwa, lakini kwa kweli posho yao hii ni juzi nimeenda tu kuzika hapo kwa Mheshimiwa Miembeni, kuna mwenyekiti mpya pale hajawahi kupata posho miezi 6. Sio ule mtaa tuliokuwepo, yule mwingine ambaye ameshikia hiyo nafasi. Sasa hilo la kwake kwanza, huyo mmoja lishughulikiwe, hajawahi kupata, lakini nadhani tukidouble tu kwa 20,000 bado ni kiasi kidogo, lakini kitatusaidia Mheshimiwa Mstahiki Meya. Halmashauri zinazofanya vizuri na nyinyi mnafahamu wanalipwa zaidi kwenda na ninavyokusanya. Sasa jamani, shilingi 10,000 kwa mwezi, yeye ndo anagonga muhuri, mtu anaenda mahakamani, sijui anayepewa nini, sijui barua za kwenda vyuoni. Mkitaka masuala ya ulinzi, yeye ndo aunde vikundi vya ulinzi. Hii milioni 7 ni sawa na hela ya nyumba kwa mtumishi mmoja kwa mwaka, posho ya nyumba. Watumishi hapa, posho za nyumba zipo. Jamani, wenyeviti wa mitaa nao ni watu, hatuzuiwi. Kama kuna sheria inatuzuia tuambiwe.
Hawa watendaji wetu wanafanya shughuli ngumu sana, na ndio watu ambao kukishatokea jambo kubwa tunaanza kuwakimbilia wao kule, kwa sababu ndio wako na wananchi muda wote. Kwa hiyo mimi nimwelekeze tu mkurugenzi, hebu kwenye hili nadhani tuwaongeze kiasi ambacho tutakachoafikiana hapa kutoka kwenye ile 10,000, basi tukubaliane wote kwa pamoja tuweze kuangalau kuwapatia chochote kitu. Mheshimiwa Shio, labda
Nimekubaliana na hilo mheshimiwa kwamba ni kama ulivyosema lipokelewe na litekelezwe, sio lipokelewe likajadiliwe.
sawa.